She thinks by herself, if I can only meet this man one time,
Akaanza kujiambia mwenyewe, kama nikikutana na huyu mtu mara moja tu,
maybe he can heal me too.
labda anaweza niponya mimi pia.
So the time goes by.
Kwa hiyo muda ukaenda.
And the next time, she meets the same friend.
Wakati uliofuata akamkuta yule yule rafiki yake.
And this friend says, do you remember the man I told you about?
Rafiki yake akasema, unakumbuka mtu yule niliyekuelezea?
He is here.
Yupo hapa.
Yuko hapa in our city.
Yuko hapa. Yuko katika mji wetu.
And the sick woman, she gets very excited.
Na yule mwanamke mgonjwa akaanza kuchangamka.
The faith in her heart starts to grow and to grow.
Imani ikaanza kukua moyoni mwake.
The expectation grows and gets bigger and bigger.
Matarajio yakakua. Ikawa kubwa na kubwa.
And nothing can hold her.
Akaanza kukua zaidi.
So she runs.
Akakimbia.
She runs to the city center,
Akakimbia. Akaenda hadi mjini kati,
where she sees a big crowd of people like this,
ambapo aliona kundi kubwa la watu kama hivi.
all standing around one man,
Akasimama karibu na mtu mmoja hivi karibu, akijaribu kumgusa huyu mtu aliyeko katikati.
all like this, very close, trying to touch this man in the middle. And she is standing outside.
Akasimama nje hivi.
And when she stands outside, she hears the people whispering for the first time,
Alipokuwa pale nje akasikia watu wakinong'ona kwa mara ya kwanza, huyu ndiye yule mtu, huyo ndiye mwenyewe, huyu aliyeko katikati ambaye anaponya wagonjwa.
this is the man. He is the one there in the middle that heals the sick. This is Jesus from Nazareth.
Huyu ndiye Yesu wa Nazareth.
Hallelujah!
Haleluya!
And the faith in the heart of the woman grows and grows.
Na imani ndani ya moyo wa yule mwanamke ikakua zaidi, akijua
And she knows, I have to touch him.
lazima nimguse.
So she starts to fight.
Kwa hiyo akaanza kumfuata, akaanza kutengeneza njia kwenye ule umati, kila sehemu mpaka pale katikati.
She starts to make her way through the crowd, all the way to the middle, where she suddenly only gets to grip
Alipokuwa ghafla akaanza kumgusa
a very, very small part
kasehemu kadogo ka nguo, wale vazi la yule mtu.
of the garment of the man. But in the same second where she touches him, power comes upon her.
Lakini dakika hiyo hiyo alipomgusa tu, nguvu ikaja kutoka kwake.
Nguvu!
Nguvu!
Hallelujah!
Haleluya!
She felt something that she has never felt before.
Akahisi kitu ambacho hajawahi kuhisi kabla.
She is completely healed.
Alipona kabisa.
Hallelujah!
Haleluya!
Say amen.
Hebu sema amen.
Jesus healed her in 1 second, in one single touch.
Yesu alimponya, na katika sekunde moja na katika mguso mmoja,
And he will do the same for you tonight.
na atafanya kwako jioni leo.
Jesus is here.
Yesu yupo hapa.
Yesu yuko